Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh, hali si hali bwana. Kanisa la Uzima na Ufufuo imekuwa ni hatari baada ya Askofu Gwajima ambaye ameonekana akizungumza maneno ambayo yanawashtusha watu wengi kuhusiana na ishu ya utekaji, watu kuwa wanatekwa katika nchi ya Tanzania. Basi inasemekana kwamba kanisa yake imevamiwa. Ameyazungumza Askofu Gwajima mwenyewe akisema kwamba kanisa la Ufufuo limevamiwa na watu hajui labda ni watekaji, lakini anasema kutokana na gari anazoziona ni gari za polisi, ana uhakika ni polisi. Ukumbuke tu siku kadhaa zilizopita aliweza kusema kwamba hakuna yeyote anayeweza kufungia kanisa la Ufufuo na Uzima, kitu ambacho amesema kwamba saa hii maaskofu wameungana na yeye na amewaomba waumini na maaskofu wengine waweze kuungana naye. Hebu msikilize hapa Gwajima kile ambacho amewaomba watu na maaskofu wengine.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Lakini hii yote inawezekana ikakuja baada ya yeye kuzungumza kuhusiana na ishu ya kuwaombea ama kufanya mfungo ama kufasti kwa kuweza kuwaombea wale wote waliotekwa, wale waliouawa, wale waliopelekwa mahala kusikojulikana. Kutokana na video ya Gwajima hii hapa aliyoizungumza, akizungumza kuhusiana na maombi ambayo yanatakiwa kufanywa na waumini wote wanaosali, Waislamu na Wakristo wote waungane ili kuweza kufanya mfungo huo.
Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tuendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Tunafunga mchana tu, tunakunywa maji na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote. Kama nilivyosema, tutamwombea mwenyekiti huyo wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutaombea Faraja kule Zanzibar. Kuna yule shehe ambaye aliuawa juzi, mke wake wawe na faraja na familia zao. Na tutaombea watu wote ambao wametekwa au hawajulikani waliko, Mungu awarudishe. Tutaomba kwa bidii sana. Tutamwombea Soka, tutamwombea Mdude, tutamwombea wote wale, tutaombea hata wale ambao huwajui, tutaomba kwa ajili yao.
Yes, kwa hayo ambayo umeyasikiliza kuhusiana na ishu ya Askofu Gwajima, unadhani ni nini hasa ambacho kikubwa Gwajima alichokifanya kuweza kufuatiliwa na jeshi la polisi?
Je, ni ukweli rais ametuma ama ni jeshi limeamua tu kufanya kama kuweza kuweka amani katika nchi ya Tanzania? Ni wewe drop ya comment kwa kile ambacho umekisikiza, na usiogope kuweza kukomenti, lakini komenti ukiwa na mawazo ambayo ni chanya, usikomenti na matusi ama nini, ongea tu vitu vizuri, kwa sababu amani ni kila kitu. Africa we need peace, au sio? Be simple, be social. Jina langu Jack Special.